Labda kwa faida ya msikilizaji angependa kufahamu hili jambo la mamlaka ya mafunzo ya amali, dhana ya mamlaka ya mafunzo ya amali hasa ina maana gani katika muktadha wa matumizi yake hasa kwa jamii?
Asante sana ndugu mtangazaji, Sheikh Musa.
Naam.
Ni kwamba dhana hii ya mamlaka mafunzo ya amali ilianza kipindi kirefu kama unavyosema, zaidi ya miaka 5 nyuma, lakini hasa ni maonyesho ya kazi zinazofanyika ndani ya vyuo vya amali.
Ndio. Ndio, ndio.
Hilo ndio lengo lake kubwa, kwa sababu watu wanasikia tu kuna mafunzo ya amali, vitu ambavyo tofauti na yale taaluma ya kawaida inayotolewa katika hizi skuli zetu za sekondari na za msingi.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa kabisa, sawa sawa.
Kwa sasa ili jamii inapaswa kuelewa hasa, kufahamu nini hasa kilichokuweko kule ambacho tofauti na huku.
Vizuri kabisa, vizuri.
Sasa katika kuwaelewesha wananchi, ndio maana tukaweka basi wiki nzima hii to create awareness.
Sawa sawa.
Ndio.
Ingawa ziko na shughuli nyingine kupitia michezo, katika maonyesho mengine tunakwenda, lakini hili tumelipanga maalum la kuweka kwamba ndani ya wiki hii hebu tujitangaze kila tulichokuwa nacho.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Vizuri, vizuri, vizuri.
Kwa hivyo tumetoa fursa hii kwa jamii ili
Wafahamu. Sawa sawa.
waje wafahamu, ikiwa wazee, ikiwa vijana wale. Na ndio utaona kwamba walengwa wakubwa ni wale waliokuwa wamemaliza form 4.
Ndio.
Barabara.
Make baada ya kumaliza elimu ya lazima, wale sasa wanataka kujua waelekee wapi.
Ndio.
Sawa sawa kabisa.
Kuna vyuo hivi vya elimu ya juu vipo vimejitangaza, vina muda wao, lakini sasa na sisi kama mafunzo ya amali naye ni sehemu stahiki hawa vijana kuweza kwenda kujiunga.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante dokta, tusimame hapo hapo, tusimame kidogo kwamba kuna mambo yepi hasa pale ambayo yanafanyika wakati huu wa maonesho? Labda mwananchi ambaye sasa hivi yuko nyumbani angependa labda kuhudhuria, kuna mambo gani ambayo anaweza kujipatia pale? Kuna huduma labda zinatolewa au labda ni kujionea tu mambo? Karibu.
Pale zaidi ni kwenda kupata ufahamu, kama ulivyozungumza, ufahamu mzima.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kuna ufahamu wa kuzungumza, kuuliza maswala na kujibiwa, na kuna ufahamu ule wa kuona, wote unapatikana pale, kwa sababu pana vyuo ambavyo vinaonyesha nini wanachotoa pale na jinsi gani wanavyofundisha.
Ndio, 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 ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukienda pale unaweza ukakuta kuna injini zimefunguliwa, kuna mitambo ya pengine ya plumbing, kuna labda na huduma nyingine zipo, kwa sababu hata baadhi ya vifaa vinapatikana pale kama vya furniture, ukienda utakuta vinauzwa.
Ya kutoa vitu mbalimbali. Sawa sawa.
Ukienda vile vyuo ambavyo vinazalisha na baadhi ya product zipo pale, vinauzwa pale pale.
Kwa hiyo vinauzwa pale pale hivi sasa.
Lakini kubwa kabisa unaweza ukaenda pale ukamaliza vitu vyako vyote, kwa sababu hata unaweza ukakuta ukajua chuo fulani kinafundisha kitu fulani na fomu ziko pale pale
Ndio.
Ndio.
Za kujiunga na vyuo hivyo.
za kujiunga na vile vyuo, au ukapewa utaratibu kwamba kalipie control number hii hapa ili uje uchukue fomu. Sasa yale maelekezo unayapata pale yote.
Kuanzia saa ngapi pale mpaka saa ngapi kwa viwanja viko wazi?
Maonyesho yale yapo kuanzia saa 3 za asubuhi mpaka saa 1 za magharibi pale, na watu wanapaswa kuenda kwa sababu kusema kweli ni fursa adhimu iliyokuwa imetolewa pale, na ndio utaona anakwenda pale.
Sawa sawa kabisa. Sawa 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 sawa.
Lakini pia katika maonyesho haya kutakuwa na vitu vingine vinafanyika. Mfano, kuna kujiingiza kama vyuo vya amali kushirikiana na jamii, kama kuna tukio ambalo limekwenda kwenda kuwafariji wale watoto yatima
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
na kuwapatia incentive fulani ili wajihisi na wao kwamba ni sehemu ya jamii.
Sawa sawa.
Lakini pia utakuta kama jana kuna tukio kubwa la kuchangia damu lilikuwepo.
Vizuri. Lilikuwepo pale.
Tuliweza kuhamasisha le maandamano ya asubuhi ya kwa ajili ya kujenga afya zetu.
Ndio.
Tunashukuru wale wote walikuja wakashirikiana nasi, lakini na mwisho wa siku tukaenda kuchangia damu pale, wakiwemo wanafunzi wa vyuo vya amali, walimu wa vyuo vya amali, viongozi wa vyuo vya amali na wale wadau tofauti walioshirikiana na sisi.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa kweli.
Tumevutiwa sana na hili la uandikishaji kwamba watu kumbe badala ya kwenda kwenye chuo kimoja kimoja mahali piliko, basi kumbe inawezekana huduma hizo wakaenda wakazipata kuandikisha pale pale.
Wakazipata pale
Wanafunzi wenye sifa kama tulivyotaja, ulitaja mwanzo pale, waliomaliza pengine darasa la 12.
elimu ya lazima.
Kuna sifa nyingine za ziada, labda kwa sababu watu hawa wanakwenda kuchonga, labda pasi zao ziwe hivi, labda hawa wanakwenda mambo ya ushoni, pasi zao ziwe hivi. Hii ikoje dokta?
Hapana, yani pasi za ziada ni ile kubwa, ni kwamba kumaliza elimu ya lazima, kwa sababu yale ni mafunzo ya miaka 2 na miaka 3.
Ndio, ndio.
Sasa Kigezo chake kumaliza elimu ya lazima.
Ndio.
Of course kuna baadhi ya fani kama itakuwa hukuweza kupata hata cheti, umemaliza tu form 4, kidogo unakuwa huwezi kuzichukua zile.
Ndio.
Ndio.
Unatakiwa kidogo angalau umepata cheti kidogo ndo unaweza kuchukua kama hizi fani za umeme, hivi vitu vya kuhatarisha ambavyo kidogo vinahitaji critical thinking.
Ndio.
Lakini kama hizi za ujenzi, useremala, hizi wote wanakuwa wanaweza wakachukua.
Ndio.
Sasa utakuta wanaomaliza form 4 wao ndo wana entry qualification ya kuweza kuingia pale.
Ndio.
Kwa wale ambao hawajafikia form 4, hawa ndo utakuta kwamba kwa mfumo wetu wa kielimu, kama labda mtu kamaliza darasa la 4, la 5, wale tunaita drop out.
Ndio.
Wale inabidi kwanza wakamalize ile elimu ya lazima ili ajiunge kule, na wale huwa ndo anapitia katika elimu mbadala.
Ndio.
Ipo ile idara ya elimu mbadala na watu wazima.
Aha, ndio. Watu wazima, ndio.
Sasa wale waliokuwa drop out wao wanatakiwa waende elimu mbadala ili wakafinyange kidogo waweze kuwa na ile uwezo wa kuja kusoma katika vyuo vya amali, ikesha nao ndo wanaweza kuja kuingia.
Kuja kusoma masomo yale mengine.
Lakini pia wapo mafunzo ya amali ni kwa mtu yoyote,
Ngazi zetu dokta.
Ndio.
Ndio.
si lazima yule alomaliza form 4 tu. Unawezekana una PhD lakini unahitaji kwenda kupata mafunzo ya amali, unakwenda pale kwa ajili ya short course. Sio kwamba unaenda unasoma miaka mitatu.
Ndio.
Unakwenda pale kwa ajili ya short course ili kupata taaluma ambayo itakusaidia wewe mwenyewe katika kurahisisha mambo yako.
Ya kutoa tu vyeti, mtu akiwa na fedha mkampa cheti akaenda kuingia kwenye vikosi. Yaani mimi
Sawa, swali lako pia limeeleweka. Na bila shaka pia subiria Abduli, utapatiwa majibu ya kile ambacho umeweza kukiuliza.
nashukuru sana.
Msikilizaji, fursa bado unayo kuweza kutupigia simu kupitia 0674 003354. Hiyo ni namba ya kuweza kutupigia simu yako, na simu yako ni muhimu sana wakati huu. Bila shaka utapata ile fursa ya ana kwa ana kuweza kuuliza swali na kuweza kujibiwa. Kazi ni nyingi sana, inawezekana ukakosa fursa hiyo tena siku ukiachia siku hii ya leo ambayo umepata fursa adhimu. Kupitia 0775972972 ni namba ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Bila shaka pia ni mruhusu Dr. Bakari kuanza kulijibu swali hilo la msikilizaji ambayo ameuliza, huku tukisubiria simu ya msikilizaji iweze kuingia kwa swali jingine.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini namshukuru sana Sheikh Abdul wa Shangani kwa kuweza kuuliza swala lake. Swala la moja kwa moja la ajabu ni kwamba mamlaka hatuuzi vyeti.
Ndio.
Mamlaka ni taasisi iliyokuwepo kisheria kuweza kusimamia na kutoa yale mafunzo ya amali hivi sasa hivi. Sasa swala la kuuza vyeti halipo, na sidhani kama katika hizi mamlaka zetu zilizokuwa Tanzania zinauza vyeti kama hivyo, kama ni njugu, isipokuwa swala lake la msingi kwamba kuna watu ambao wana taaluma wamesoma, ambao pengine hawajapitia katika mfumo rasmi, niweze kuchukua, kwa sababu vyuo vya mafunzo ya amali vipo vingi, viko vile ambavyo tunavimiliki sisi mamlaka ya mafunzo ya amali, na vipo vingine vya watu binafsi na taasisi nyingine.
Ndio. Ndio.
Sawa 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 sawa.
Sasa lengo si kwamba wale waliohitimu katika vyuo tunavyovimiliki sisi tu, hata vile vyokuwekwa katika vyuo vya binafsi au taasisi nyingine za serikali ambazo zina usajili sahihi, kwa sababu ili chuo chochote kitoe mafunzo ya amali ina maana lazima kiwe kimesajili baada ya kukidhi vigezo.
Vinginevyo ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa bila kujali kasoma wapi, tunatoa ile mitihani ya taifa ya mafunzo ya amali. Kwa hivyo hata wale waliokuweko pengine Glorious, waliokuweko katika hivi vingine Melisha, waliokuweko Microtech, hawa wote wanatakiwa wapasi ile mitihani ya taifa inayotolewa, na hivi vyuo tunavikagua.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa kafaulu kapata kile cheti, ina maana ndio ishapata kile cheti, wapi kasoma sio tatizo. Sasa ikiwa kuna mtu ambaye hajasoma katika hivi vyuo vilivyokuwa vimesajiliwa, kajifundisha kwa baba, kajifundisha kwa relative, pengine kakaa kwenye workshop ya mzee muda wa kutosha, kwamba ana ujuzi ule fulani, na kule anatakiwa mtu mwenye ujuzi ule, lakini yeye hana certificate.
Ndio.
Ndio.
Njia zipo za kuweza kumtathmini huyu mtu na akaweza kupatiwa cheti, sio kwa kuuza.
Kuuza, sawa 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 sawa.
Yani tunakuwa kuna huko mfumo maalum unaitwa recognition of prior learner. Ni ule mfumo wa kuwatathmini wale vijana au mafundi ambao hawajapitia katika mfumo rasmi wa mafunzo, na tumeshaanza kulifanya hilo kwa kushirikiana na shirika la kazi duniani ILO, kwa sababu huo mfumo uko universal.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Kwa Kwa hivyo tumeshafanya kitu kama hicho, tumewatafuta watu wamekuja kujiandikisha wao wenyewe.
Mm. Mm.
Tumetoa tangazo, kila mtu aliokuwa na ujuzi wa fani hii, tuna checklist, anajiorodheshe mwenyewe kwamba akisha kusema mimi najua kushona nguo, najua kushona suti nzuri tu, basi kwa mujibu wa modules zetu tunajua sisi ili mtu aweze kushona suti ikiwa ya kiume ikiwa ya kike, lazima awe na vigezo hivi, vitu hivi awe anavielewa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo tunatengeneza checklist ya yeye mwenyewe kujitathmini kwanza kwamba katika vile kipi na kipi anachokijua na kila anachosema anakijua.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa sasa sisi tunakwenda kumfanyia mtihani kuthibitisha kwamba kile kitu kweli anakijua, na huo mtihani unakuwa sasa ni kumpa nyenzo ili aishone hicho anachosema ye anakijua, na tunampitia kwenye kipengele kimoja kimoja.
Mm. Sawa sawa.
Sasa mfano pengine akifika 80% ya yale aliyosema anayajua na anayajua kweli, basi sasa tunampa cheti kwamba katika kipengele fulani huyu ni ana competence hii,
Mm. Mm. Ndio, ndio, ndio. Unajua kwamba huyu kweli.
Ndio.
na yale mapungufu yake aliyokuwa nayo ya 20% kwanza tunampeleka katika vyuo vya amali akayakamilisha yale, halafu basi tunampa kile cheti.
Mm.
Na wapo walikushafanya vitu kama hivyo.
Asante dokta, asante. Nafikiri suala la Mr. Abdul tayari amefaidika vya kutosha, lakini limezaa swali dogo hapa, dogo tu. Mna uhusiano wowote na hivi vikosi vya SMZ kwa mfano JKU ambao wanahusika na masuala ya ufundi? Nyinyi na wao labda mnafanya kazi labda kwa karibu, kuna uhusiano gani kati ya mtu pengine amemaliza zile JKU za ufundi na mtu aliyemaliza kwenye vyuo vya mafunzo ya amali? Labda hii ikoje? Kuna uhusiano wowote labda?
Uhusiano uliokuwepo ni wa kitaaluma, kwamba kila chuo ili kuweza kufanya shughuli zake
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio.
za kutoa mafunzo na kutathmini watu ni lazima awe kajisajili katika hizi taasisi zinazohusika.
Mm.
Kwa hivyo lazima iwe aje afanye mitihani, ile mitihani yake anayotoa lazima iweko kule.
Mm.
Sasa utakuta kwamba vyuo vinatoa ile mitihani yao, aidha wanachukua mitihani ya VTA au wanachukua mitihani ya VETA ambayo yote imekuwa ni recognized wa vikosi, na nazungumza kwa jumla, wakiwemo hao wa vikosi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Hawa watu wa vikosi. Hawa watu wa vikosi. Ah, ndio, ndio, sawa sawa. Mm.
Nafikiri muda si mrefu hapo walitoka watu wa mafunzo
Ndio.
Ndio.
vile vile ni vikosi vyenyewe hivyo.
Sawa sawa.
Kwa sasa kuna mafunzo, kuna JKU, na sasa wako katika process za kujisajili hawa watu wa KMKM kwa sababu wanacho nao chuo cha ubaharia.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hivyo utakuta kwamba kila anayetaka kutoa haya mafunzo,
Vizuri.
Ndio.
ikiwa ni taasisi ya serikali, ikiwa watu binafsi, mpango ndio ule ule.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hivyo mahusiano yetu yako zaidi kwenye kitaaluma ya.
Yako kwenye kitaaluma. Vizuri sana, asante.
Na hata sisi wenyewe pengine tunapotengeneza mitaala yetu, basi ikiwa tunatengeneza mitaala yetu au tunatunga mitihani au tunasahihisha ile mitihani ya taifa ile, basi tunashirikisha wote hao.
Mm. Mm. Asante Dr. Said, anataka kuhitimisha hapa, lakini kesho tunahitimisha vipi pale Kisonge pale? Wakati gani, nani mambo ya kiitifaki yatakuwaje, nani mgeni rasmi? Elimu FM inataka kurindima moja kwa moja pale.
Kwa vile ndo tunamalizia leo jioni, atakuweko mama pale Riziki Pembe Juma
Ndio, ndio.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
kama ni mgeni rasmi katika zoezi letu la maonyesho ya mavazi, kwa sababu naye anapenda mavazi.
Mm. Ndio. Ndio, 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 ndio. Na ndio, sawa sawa.
Sasa na kesho tunahitimisha, naibu waziri wa elimu atakuweko pale na viongozi mbalimbali watakuwepo, na nyote mnakaribishwa, na ndo zawadi, washindi nini wote watajulikana ile
Mhm. Ndio. Gulamu. Mm. Ndio, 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 ndio. Mm. Sawa sawa, vizuri sana. Ndio, ndio. Itajulikana hapo.
Siku ya kesho, tamati,
kesho.
Vizuri sana.
kilele.
Asante sana dokta, asante sana dokta.
Basi sawa, tukushukuru sana dokta, tukushukuru sana pia kwa muda wako, na sisi tukutakie tu safari njema
Asante sana dokta. Mm.
Asante.
yenye mafanikio lukuki. Bila shaka uendelee kutembelea zaidi katika kituo chetu cha Elimu FM.
Tembelea ndani ya Elimu FM hapa.
Bila shaka kuna mengi sana ambayo tumeyapata siku hii ya leo.
Sawa sawa.
Asante. Tuko pamoja, asante.
Asante sana dokta.
Inshallah.
Asante sana.
Tutakuja, tutashiriki.
Asante.
Inshallah.